Halo, habari. Tunaendelea na programu yetu ya namna ya kujitibu kisukari kwa kutumia tiba lishe. Hii ni video ambayo tunaenda kuzungumzia saikolojia katika utekelezaji wa sahani ya afya. Na katika mfululizo wa video zetu hii itakuwa ni video namba 10. Sasa tunapozungumza kuhusu saikolojia, maana yake hasa tunazungumza vitu viwili. Kwanza tunazungumza kuhusu akili, lakini mbili tunazungumza kuhusu tabia. Hivi vitu viwili vina mchango mkubwa katika programu yetu, kwa sababu akili yako inachowaza, matokeo yake tunaenda kuyaona kwenye tabia yako. Lakini pia utekelezaji wa hii programu inahusisha mabadiliko fulani ya tabia. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza mabadiliko ya tabia bila kuzungumza akili yako inafikiria nini. Kwa hiyo katika kipengele hiki tunaenda kuangalia mchango wa saikolojia katika kufanikisha tiba lishe kwa ajili ya tatizo hili la kisukari. Namna unavyofikiria ndugu yangu, unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila kitu huwa kinaanza na fikira. Kila kitu unachokiona, hata ukienda kwenye miji ya nchi za watu duniani huko, ukiangalia namna walivyopangilia miji yao, namna walivyojenga zile skyscrapers, yale maghorofa kama yale ya Dubai unavyoyaona, Burj Khalifa. Kumbuka unachotakiwa kufahamu ni kwamba kuna wakati fulani lile ghorofa kabla ya kujengwa lilianza kwanza kuwepo kwenye akili ya engineer. Hii inamaanisha kwamba mambo huwa yanaanzia kwenye akili. Yakitoka kwenye akili ndiyo yanakuja kwenye muonekano halisi. Sasa matibabu ya ugonjwa wa kisukari yanatakiwa yaanze kwenye akili yako. Kwa nini ninasema kwenye akili yako? Kwa sababu mimi siwezi nikakusaidia kwa 100%. Sehemu kubwa ninayoweza kukusaidia kwa hii knowledge ninayokupa kwenye hii program, ukiangalia utakuta ni 25% peke yake. 75% inayobaki ni wewe sasa kufanya utekelezaji. Kwa maana maelekezo peke yake bila utekelezaji, programu inakuwa imekufa. Lakini cha pili, huwezi ukatekeleza kitu ambacho haukijui. Kwa hiyo mimi ninakupa upate knowledge 25%, kazi ni kwako wewe kutekeleza 75% ili uweze kujitibu tatizo hili la kisukari. Kwa hiyo akili yako inasema nini kuhusu tiba lishe? Kwa sababu unapopimwa na kugundulika una kisukari, chaguo ni lako. Chaguo ni lako. Unatakiwa kuchagua wewe mwenyewe kwamba kuna matibabu ya dawa za hospitali na kuna matibabu ya lishe. Kwa hiyo wewe unachagua wewe mwenyewe. Tatizo ni kwamba wengi wenye kisukari wanadhania kwamba daktari aliyeenda akampima pale hospitalini akamwambia kwamba una kisukari, wanadhani kwamba yeye ndio mwenye mamlaka 100% kuhakikisha huyu mtu anapata matibabu. Hapana. Bado na yeye atakuwa na 25% kama mimi na wewe, kama mimi na yeye. Na yeye atakuwa na 25% kama mimi. Kwa sababu gani? Akikupa dawa usipozimeza, akikupa dawa alafu usipozimeza kwa kufuata maelekezo ya daktari, 75% inabaki tena kwako. Sasa unapochagua kujitibu kwa dawa za hospitali, unachotakiwa kufahamu, Dawa za hospitali zinafanya vipi kazi? Kinachofanyika kwenye dawa za hospitali inatibu matokeo. Matokeo. Si umekula chakula cha wanga, baada ya masaa mawili sukari si imepanda, unachoma sindano ya insulin. Pale umetibu matokeo au umetibu chakula, yani umetibu chakula, haujatibu mwili, umetibu chakula, sababu chakula ndio kilipandisha ile sukari. Ukitumia dawa kupunguza kile kiwango cha sukari, ulichotibu pale ni kile chakula, haujatibu tatizo lako wewe. Na ndio maana kuna mtu anatumia dawa hizi za hospitali miaka 20 sasa hivi, lakini anazidi kuongezewa tu dozi, anazidi kubadilishiwa dawa zenye nguvu zaidi, ikiwa inaashiria nini? Kwamba tatizo lake ndani ya miaka 20 limekuwa likiongezeka siku hadi siku. Kwamba ili mtu awe daktari, jaribu kufikiria anatakiwa kusoma kwa muda gani. Wakati anasoma huo udaktari, kumbuka ameacha kufanya shughuli zingine, ameacha kusoma kuhusu lishe, ameacha kusoma kuhusu kilimo, ameacha kusoma kuhusu ufugaji, ili aweze kuwa daktari, yani medical doctor, MD. Kwa hiyo akikupima akakugundua una kisukari, unafikiri yeye dawa atakazokushauri utumie zitakuwa zinatoka wapi? Dawa za vidonge badala ya kutibu kisukari zenyewe zinabadilisha aidha zinabadilisha ugonjwa au zinabadilisha sehemu, uende kushambulia sehemu nyingine ya mwili. Kwa hiyo kikubwa, sisemi kwamba uache kutumia dawa za hospitali, naomba usije ukaninukuu vibaya, bali unachotakiwa kwenye akili yako uanze kufikiria kwamba dawa za hospitali zinafanya kazi kama immediate solution to a problem, yani suluhisho la haraka kwa hilo tatizo lililokutwa nalo la kisukari, lakini haziwezi kutatua permanent problem ambayo ni ile hali ya wewe kuendelea kuwa na kisukari. Kwa hiyo meanwhile, kwa sababu bado hujaanza kufuata utaratibu wa kutumia lishe kujitibu na umeshaanza matibabu yako ya hospitali, unachotakiwa sio kuacha matibabu ya hospitali kwa sababu ndiyo yanakusababishia uendelee kuishi siku hadi siku, bali unachotakiwa kufanya ni kwamba uanze kutumia programu ya kujitibu kwa lishe ili siku utakapokuwa unarudi clinic, unarudi kwa daktari wako wa hospitali, siku hadi siku aanze kuona maendeleo mazuri ya hali yako na aanze kukupunguzia dozi. Amini ndugu yangu, hili swala linawezekana, na wewe kwenye zile asilimia 75 ndiyo kazi yako ambayo ninakushauri uifanye. Kwa hiyo kuanzia kwenye akili yako unatakiwa ubadilishe mtazamo kwamba ninaweza nikajitibu kwa kubadilisha utaratibu wangu wa kula, na hii sasa ndiyo inaenda kwenye chanzo. Hapa ndio unatibu nini? Chanzo cha lile tatizo. Kitu unachokifikiria kina athari mbili kwenye maisha yako. Moja, kinaweza kikapelekea tunasema positive energy, yaani nguvu chanya, nguvu chanya, au inaweza ikapelekea kitu inaitwa negative energy, yaani nguvu hasi. Namna unavyofikiria wewe, unafikiria nini? Je, ukikaa unajisemea moyoni kwamba mimi ni mgonjwa? Kama unajisemea moyoni kwamba mimi ni mgonjwa, maana yake tayari hiyo ni negative energy.
Unavuta ule ugonjwa kweli. Je, huwa unakaa na kujisemea mimi nina kisukari, na unawaambia watu kwamba mimi nina kisukari, msinifanyie hivyo, mimi nina kisukari, msiniletee hiyo, mimi nina kisukari. Je, unarudia mimi nina kisukari, mimi nina kisukari mara ngapi kwa siku? Kama unasema hivyo, ndugu yangu, wewe una attract negative energy, una attract negativity, unavuta nguvu hasi. Baada ya kulirudia hilo neno, mimi ni mgonjwa, mimi nina kisukari, mimi nina bahati mbaya ya kupata ugonjwa wa kisukari, hiyo inazidi kukudhoofisha. Kinachotakiwa kufanya ni kubadilisha mindset. Tayari unajijua una kisukari. Useme kwamba una kisukari sio kwa maneno, badala yake unatakiwa useme kwa vitendo. Sema kwa vitendo. Mambo unayoyasema ndio yanayokuwa. Yale unayoyarecite, unayoyasema mara kwa mara ndiyo yanayokuwa. Kwa hiyo kwenye saikolojia yako unatakiwa ufahamu kwamba what you say to yourself has got an impact to what happens in your life. Kile unachokisema, unachojisemea nafsi yako kina mchango katika kile kinachoweza kutokea kwenye maisha yako. Ni mara ngapi uliona dalili ya hatari ukasema kitu fulani kinataka kukutokea, baadaye kinatokea, alafu unasema nilisema? Ni mara ngapi hiyo hali huwa inatokea? Sasa unachoshauriwa ni kwamba kwa nini usiseme maneno positive? Jisemee maneno positive. Kwa mfano, pamoja na kwamba akili yako inajua wewe una kisukari, lakini usiseme kwa maneno, badala yake useme kwa vitendo. Kusema kwa vitendo kuwa una kisukari ni nini? Ni kutekeleza sahani ya afya. Kwa hiyo unabadilisha, unajaribu kuitrain akili yako kwamba wewe hauna shida. Kwa nini usiseme hivi kila unapoamka asubuhi? Unapoamka asubuhi, kwanza, kwa nini usimshukuru Mungu kwa kuamka salama? Alafu useme mimi nina afya. Useme mimi si mgonjwa. Alafu umalizie ninamshukuru Mungu. Kwa nini usirecite haya maneno? Kwa nini? Nataka niwape mfano mfupi. Kwa mfano, nataka nikuoneshe tu ambacho kiliwahi kunitokea mimi kwenye maisha yangu. Kuna wakati fulani nilikuwa na mawazo ya kununua gari. Nikasema mwaka huu nataka ninunue gari, sawa eh? Kwa hiyo nilichofanya kabla ya kupata pesa yoyote, yani ninakuwa nayo mawazo na sina pesa yoyote, kumbuka. Lakini nilichofanya, nilikutana na bwana mmoja anauza key holders. Hizi key holders ambazo anakuwa ameandika jina na namba ya simu. Nikanunua key holder nikaiweka nyumbani, lakini nikasema hii key holder sitawekea funguo yoyote zaidi ya funguo yangu ya nini? Ya gari. Amini usiamini, baada ya miezi 6 nikafanikiwa kununua gari. Unaona nguvu ya positive thinking. Positive thinking ni muhimu sana kuthink positively, uwe na fikra chanya, kwa sababu fikra chanya zina attract positive energy. Mfano mwingine rahisi kuhusu positive thinking na kwamba kile unachokisema, unachoisemea nafsi yako, kuna uwezekano mkubwa kikakutokea. Najua wote tuna imani za dini zetu. Nitatoa mifano miwili kwenye dini ya Kiislamu na mfano na kwenye dini ya Kikristo. Kwa mfano, sisi huwa katika mambo ambayo tunatakiwa kuomba Kiislamu, tunatakiwa kuomba mwisho mwema. Lakini Muislamu yeyote anafundishwa kwamba kuomba mwisho mwema Ndio dua unatakiwa uiombe mara nyingi zaidi. Ndio dua unatakiwa uwe unadumu kuiomba mara kwa mara kwa Mwenyezi Mungu, kwamba mwisho wa siku piga ua, lakini Mwenyezi Mungu naomba unijalie mwisho mwema. Sasa kwa nini tunatakiwa kuirecite hiyo dua? Kwa nini ukiomba mara moja alafu tunasema bado unakuwa unaweza usipate mwisho mwema? Tunasema hivyo kwa sababu ukirecite mwisho mwema kila siku, unaomba mwisho mwema, kesho umeomba mwisho mwema, kila siku kila siku, ikawa ni sehemu ya maisha yako, una attract positivity, unavuta ile nguvu ambayo itakuwezesha sasa wewe kutenda matendo mema ambayo yatakukaribisha kwenda kupata ule mwisho mwema, kwa sababu umejisemea maneno yale mazuri. Unaanza kuona nguvu ya maneno, ndugu yangu. Twende, tukienda kwa upande wa Wakristo, huwa kuna wakati watu wanavyoenda kuombewa huwa wanakemea pepo, si ni kweli? Nataka nikuulize, ili ukemee mpaka pepo atoke, unasema pepo toka mara ngapi? Kuna mtu yote ameshawahi kuhesabu? Lakini matokeo yake baada ya kusema na kukemea mara nyingi, matokeo yake ni nini? Pepo anatoka kweli. Unaona nguvu ya maneno. Kwa hiyo sasa, kwa sababu maneno yana mchango kwenye akili yako, yana mchango kwenye kubadilisha namna unavyofikiri, basi jisemee maneno mazuri. Amka asubuhi, sema mimi nina afya, mimi si mgonjwa, ninamshukuru Mungu. Haya maneno ukiyarudia rudia na unaendelea na programu yako. Watu wakisema bwana, tunakuletea pilau, unaambia leo sijisikii kula pilau. Usiseme mimi nina kisukari msiniletee pilau. Unaona tofauti? Badala ya kusema mimi nina kisukari msiniletee pilau, kwa nini usiseme leo ninajisikia kula matunda, kama kuna kipande cha tikiti maji niletee, nitakula tu hicho, kuliko kusema mimi nina kisukari. Kwa nini sisi wenye kisukari mnatufanyia hivi? Sasa sisi wenye kisukari itakuwaje? Kwa nini unarudia rudia? Wewe tayari wewe una kisukari unajua. Jaribu kuitrain akili yako kuwa na mawazo mbadala, ambayo yale mawazo inakuwa ni sehemu ya tiba ya asili. Ndugu yangu, ukiweza kuanza kufikiria positively, itakusaidia kwenye saikolojia yako kuweza kuattract positive energy. Twende, tumesema pia kwamba saikolojia ni muhimu katika kubadilisha tabia. Katika kubadili tabia. Ukiweza kubadilisha namna unavyofikiria kuhusu chakula, itakusaidia sana kujitibu. Mtazamo wako kuhusu chakula unatakiwa kubadilika, kwa sababu ili uweze kutekeleza sahani ya afya, maana yake wewe vitu kama harufu nzuri ya chakula haitakiwi kiwe sababu cha kukupa hamu ya kula. Haitakiwi iwe sababu ya kukupa hamu ya nini? Ya chakula. Harufu nzuri ya chakula inatakiwa isiwe sababu ya wewe kuweza kupata hamu ya nini? Ya kula. Lakini mbili, ladha tamu ya chakula pia inatakiwa isiwe kipaumbele katika lishe kwako wewe. Badala yake unatakiwa ukifikirie na kukiangalia chakula kwa mitazamo miwili, kwamba unakula kwa ajili ya maisha, ili uishi ni lazima ule. Hii tunajua unakula kwa ajili ya maisha. Kwa hiyo unabadilisha tangu kwenye akili. Ukishaweza kubadilisha kwenye akili yako, ndio unaweza ukaimplement kwenye matendo. Kwa hiyo unasema kwamba ninakula ili niweze kuishi, lakini mbili, ninakula kwa sababu mimi kwangu Lishe ni sehemu ya nini? Ya tiba. Kwa hiyo unakula kwa malengo haya mawili tu. Unakula ili uishi, lakini mbili, unakula ili ujitibu. Ukishajua kwamba malengo yangu ya kula ni haya mawili, unajaribu sasa kuhakikisha hiyo imani inaingia katika akili yako, kwa sababu ikishakaa kwenye akili yako, basi ndio utaweza kutekeleza, ndio utaweza kula, lakini lishe yako ikawa ni sehemu ya nini? Ya tiba. Kwa hiyo watu wakila vyakula vyenye harufu nzuri, wakila vyakula vyenye ladha nzuri, hebu mkishamaliza kula, mkienda mkiwa mmekaa sebuleni mnapiga story, ni nani atasema kwamba huyu amekula pilau na huyu hajala pilau? Hakuna. Sababu mwisho wa siku kila mmoja aliyekula mboga na aliyekula biriani, mwisho wa siku wakishamaliza kula wakiwa wamekaa namna hii, hatujui nani alikula biriani na nani alikula mboga. Mwisho wa siku tunawaona wote wanaweza kuongea, wote tukiwaita wanaitika, wote tukiwaambia hebu tutokeni nje, wote wananyanyuka, wanatoka wapi? Nje. Kwa unatakiwa ufikirie chakula lengo lake ni nini, na hiyo ianzie kwenye akili yako. Ujue kwamba ninapotaka kwenda kula ni ujue, unatakiwa ujue kwamba unapotaka kwenda kula kile chakula kitaenda kufanya nini, chakula kile kina kazi gani kwenye mwili wako. Chakula kwa wewe ambao una kisukari tunakihitaji kwa ajili ya maisha, tunakihitaji kwa ajili ya tiba. Na nirudi tena kwenye saikolojia, kwa sababu hapa hapa kwenye saikolojia tunaangalia tabia. Wakati unatekeleza sahani ya afya, inawezekana kabisa ukiwa unatumia pia dawa za hospitali, hauhitaji kugombana na daktari wako wa hospitali. Wewe unachofanya ni kutekeleza sahani yako ya afya, na siku ikifika ya kwenda kufanya vipimo vile, kile kipimo kikubwa cha sukari, unakwenda daktari wako anakupima. Akikupima yeye ndo atasema kwamba inaonekana unafanya diet nzuri, sasa inawezekana tukaanza kukupunguzia dozi. Ndugu yangu, ukishasikia daktari wako wa hospitali anakuambia hivyo, hapo piga vigelegele, piga vigelegele, kwa sababu sasa hapo ushindi uko njiani. Na hizo ni stori za watu wengi ambao wametekeleza program za lishe kama hizi. Wengi baada ya muda daktari anaanza kuwapunguzia nini? Dozi, kwa sababu unapoanza kupunguziwa dozi tayari manake kongosho lako linaanza kufanya kazi nzuri ya kuchakata sukari. Kwa hiyo ukiendelea kwa muda itakwenda, alafu mwili wako utarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kwenye saikolojia katika utekelezaji wa sahani ya afya, kikubwa tumeangalia namna unavyofikiri na namna unavyojisemea nafsi yako na namna ambavyo hayo mambo mawili yanaweza kuathiri utekelezaji wa sahani ya afya. Kwa hiyo ubadilishe namna ya kufikiria ili uweze kubadilisha tabia yako, hasa tabia yako inayohusiana na chakula. Ubadilishe mtazamo kuhusu chakula ili uweze kula, lakini kwa lengo la matibabu. Asante kwa kusikiliza video hii. Tukutane kwenye video inayofuata ambayo tutaenda kuzungumzia kitu kimoja tunaita the miracle tree. Kwa hiyo niishie hapo na asante kwa kunifuatilia.